Amen.
Amen.
Wamosre ka.
Tusalimiane hewani, kwa maana nahisi nampenda Mungu.
Tawinjo kahero Nyasaye. Pak Yesu.
Yesu asifiwe.
Ang'e ni be ihero Nyasaye.
Najua hadi wewe unampenda Mungu.
Amen.
Amen.
Kawuono, kawuono.
Leo, siku ya leo, haleluya,
Haleluya. Chunya mor nikech warruok.
moyo wangu ina furaha kwa ajili ya wokovu.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Awinjo ka Nyasachwa nitie.
Nimehisi Mungu wetu yupo.
Magone erokamano mondo miya thuolo dakika matin achung' e nyimi sani.
Nimeshukuru ili anipe nafasi kidogo nisimame mbele yako kwa sasa.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Ok asetimo maber moloyi.
Sijatenda wema zaidi yako.
Ajawacho ni kinono samoro iloya mang'eny.
Wanasema wakichunguza pengine umenizidi kabisa.
Apako Nyasaye. To ng'uono Nyasaye owacho mondo achung' ka dakika matin.
Nimesifu Mungu. Na neema ya Mungu imesema nisimame hapa kwa muda mchache,
Alos yon wach Nyasaye mabiro.
nitengeneze njia kwa neno la Mungu ambaye linakuja.
A wawuok mondo wabi winj Nyasaye.
Maana tulitoka ili tukuje tumsikize Mungu.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Kendo wach moro amora malalre e chunyi werigo.
Na neno yoyote inasemezana moyoni, achana naye.
Ajawero wach madong' ga koda, an gika dong' koda kenda.
Wanaimba nyimbo inabaki na mimi, vitu vyangu zinabaki na mimi mwenyewe.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Onyisa ga mor mag piny rumo, genona mana Yesu kende.
Wewe nieleza furaha ya ulimwengu yanaisha, tumaini yangu ni Yesu peke yake.
Kata weche machando chunya chieng' atho to biro dong' ka.
Hata maneno yanayonifadhaisha moyo nitakufa na yatasalia mahali hapa.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Kata weche mamoni nindo ibiro tho to gidong' ka.
Hata maneno yanakunyang'anya usingizi yatabaki.
Onge gima ninind go e liel manochak oti kendo.
Hakuna kile utalala nayo kwa matanga na itafufuka tena.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nyisni weche mochung' mapok otimre ni onge kama wadhiye kodi.
Eleza maneno yamebaki yenye yatatendeka, hakuna sehemu tunaenda na wewe.
Apako Nyasaye.
Yesu asifiwe.
Weche mawuoyega kachung' ka an giduogo ga kuoma kenda.
Maneno ninasemezana na ikisimama mahali hapa yanarudi kwangu mwenyewe.
Haleluya.
Haleluya.
Ibi ang'e nitie weche maduogo ga e chunyi.
Na hata wewe najua kunaye maneno inarudi moyoni mwako.
Ne kata datwera e wach moro to kama wadhiye kodi maber onge.
Hata ningejitwika kwa neno fulani na mahali pa kwenda nayo nzuri hakuna.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Yesu.
Amen.
Amen.
Kata da bed nitie wach mamayi kwe e dalau.
Hata ingekuwepo kunaye neno inakunyang'anya amani kwenu,
Kanyieki biro dhi adhiya maber to inte ma odi dhi marach.
kwa mke mwenza itaenda tu vizuri, nawe nyumba yako ndiyo itaenda mbaya.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Nikech nawacho ni ot ka ot nigi Sanbalat matiye.
Kwa maana nilisema kila nyumba kunaye Sanbalat inafanya kazi.
Yawuoyi inyalo nyuol e dala kend mon.
Wanaume wanaweza zaliwa kwa boma hadi waoe.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Amen.
Amen.
To ot ka ot nitie gimopogne.
Na kila nyumba kunaye kitu imegawanywa.
Mano kata e odwa kama onyuolwa.
Na hata kwetu nilipozaliwa.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Wan ji 10 mangima.
Tunaye wazima watu 10.
To ng'ato ka ng'ato nigi lweny mopogre.
Na kila mmoja ako na vita tofauti.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Wan gi ng'at moket ni dhako ok onyal bet go.
Kunaye yule amewekewa hawezi kuwa na mke.
Wan gi ng'at moket ni nyaka omer.
Kunaye yule amewekewa lazima alewe.
Wan gi ng'at moket gi chuny dar.
Na kunaye yule amewekewa moyo wa kuhama.
Kaka iweyo odu kachande ng'ato ka ng'ato nigi pinyruoth matiye.
Jinsi wewe kwenyu kunaye kila mmoja ako na nchi ya ufalme ya kumtenga.
Apako Nyasaye.
Nimesifu sana.
To in Nyasachwa otimoniga ng'wono.
Na wewe Mungu wetu amekutendea neema.
Emomiyo akwayi ni gol wach machando pachi mondo idong' ne Nyasaye.
Ndio kwa maana nakueleza tu neno inasumbua wazo lako ubakie Mungu.
Apako Jehova.
Nimesifu Jehova.
Jakwath nitie weche ma kok waloyo to nyithindo ok nolo.
Mchungaji, kunaye maneno tusiposhinda watoto hawatalishinda.
Koro wan ka kaka jomowar.
Sasa tuko hapa kama walokole.
Apako Nyasaye.
Yesu asifiwe.
Okinyi pod ber waonge haraka.
Asubuhi bado njema, hatuna haraka.
Eki adonjo sani.
Kwa maana ndio umeingia sasa hivi.
Apako Nyasaye.
Yesu asifiwe.
Kendo adwa ni ibed gi kwe kibet ka.
Na tena nataka uwe na amani ukiwa umeketi mahali hapa.
Nyasachwa dwa wuoyo kodwa malach.
Mungu wetu anataka kunena nasi kwa upana.
Amen. Ka dwe mar 11 ni diere mondo orum.
Amen. Kama mwezi wa 11 iko katikati ishe.
Haleluya. Ere gima inyalo wacho ni Nyasaye osetimo?
Haleluya. Ni kitu gani unaweza sema Mungu ametenda?
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Higa rumo.
Mwaka inaisha.
Amen.
Amen.
Ji nowuoyo.
Watu walinena.
Ere gima nyien?
Ni kitu gani kipya?
Apako Nyasaye.
Yesu asifiwe.
Ngima timiyo ji te.
Na uzima wanapea watu wote.
Dhako moro nyonyuol to ok ong'e nonyuolo chokora.
Na mwingine alizaa hakujua amezaa chokora.
Haleluya.
Haleluya.
Kata chokora ngima.
Hata chokora yuko hai.
Kendo nitie monyuol sani.
Na tena kunaye yule alizaa sasa hivi.
Kata kaka obo nyathi okia.
Na jinsi ya kufunika mtoto hajui.
Apako Nyasaye.
Unasifu Mungu.
Iparo ni magi beyo molo mago.
Unadhani wako ni nzuri kushinda wale.
Haleluya. Pok Jehova obedo jakoro madwa wuoyo kodwa.
Haleluya. Kama sio Jehova kwa upande wetu ambaye anataka kunena nasi.
Nikech nyoro nyawinjo ka Nyasaye wuoyo.
Kwa maana jana nilisikia kama Mungu ananena.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Ni richo dak e chuny.
Kwamba dhambi inaishi moyoni.
Gima ketho oda.
Kile inaharibu nyumba yangu.
Chakre e pinyruodh chunya.
Inaanzia kwa nchi ya ufalme wa moyo.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Jehova.
Gima mayo ng'ato kwe.
Kile inanyang'anya mtu amani.
Chakre e pinyruodh chuny.
Inaanzisha kwa ufalme wa moyo.
Amen.
Yesu asifiwe.
Koro chak wuoyo gi chunyi sani.
Sasa anza kunena na moyo wako sasa.
Nikech onge gima tek mabiro tamo Nyasaye.
Kwa maana hakuna kigumu kuna mshinda Mungu.
Ka in ema ibiro dagi Nyatanga.
Kama wewe ndio utakataa binti wa Tanga.
Apako Nyasaye.
Yesu asifiwe.
Ka in ema ibiro dagi ni girani ok awe.
Kama wewe ndio utakataa kitu changu siliachi.
Pok ang'eyo ni nitie bogi manie toka.
Na kama najua kunaye mzigo iliyo nyuma yangu.
Apako Jehova.
Yesu asifiwe.
Ni mon gi te nyaka ywagni.
Na wanawake wote lazima niwalilie.
Gi nyinge gi nying nyithindgi.
Na jina lake na jina la watoto wao.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tanga koro eka ywag ne oganda manie od cha.
Tanga ndiposa nilie umati iliyo nyumbani.
Winjie mzigo no kaka chal.
Hebu hisi hiyo mzigo jinsi inafanana.
Apako Nyasaye. Koro chuni mondo ipogri gi richo.
Nimesifu Mungu. Itakulazimu utengane na dhambi.
Amen.
Amen.
Ma kata otin marom nade.
Hata ingawaje ni ndogo kiasi gani, jaribu utengane nayo.
Tem mondo ipogri kode. Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Chunya oluoro warruok machung' e nyime.
Moyo wangu inaheshimu wokovu, nimesimama mbele yako.
Ma wacho ni wabiro dwaro Nyasaye Nyatanga.
Nilisema tutafuta Mungu binti wa Tanga.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Gima adwa nagol e chunyi sani.
Kile nataka nitoe moyoni mwako sasa.
E sama tin machungo ka.
Hii muda mfupi nimesimama nayo hapa.
Jakwath wan gi dhako moro.
Mchungaji, tunaye mke fulani.
Nyaka ne kende nyaka kawuono.
Tangu aoleke hadi leo,
Kwe mar ot pok noromogo.
amani ya nyumba hajai kutana nayo.
Apako Nyasaye.
Yesu asifiwe.
Kata kwe mar ngimane.
Hata tu amani ya maisha yake.
Amen.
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 To in nyonya nyiyudo odi bi Nyasaye owari.
Wewe ulipata nyumba yako na Mungu kakuokoa.
Kwe ma in go no ng'ato gomba gomba.
Ya amani unaye, kunaye mtu anaitamani.
Kaka ineni jaber no nyalo ng'ato nyalo gombo mondo obed kaka in.
Kwa jinsi unaona wewe ni mzuri, mtu anaweza tamani awe kama wewe.
Nyabur ng'ato gombi kaka ineno in no.
Binti wa Muru, mtu anakutamani jinsi upo.
In ing'e ni chari ga ni Nyasaye pok otimo.
Wewe huwa unajidharau kwamba Mungu hajatenda.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Amen.
Amen.
Min sani ng'ato gombi kaka in no.
Mama Shadi, kunaye yule anakutamani jinsi ulivyo,
To in tineno ni Nyasaye pok otimo.
na wewe unaona Mungu bado hajatenda.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Gi sama chung' ka nawacho nabiro hero Nyasaye.
Wakati nimesimama hapa nilisema nitampenda Mungu.
Amen.
Amen.
An gi dhako moro mosiepna.
Ninaye mke fulani rafiki yangu.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nyawinjo notho gotieno.
Nilisikia amefariki na usiku.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Nyaka ne kende nyaka oninde maram pok oromo gi kwe.
Tangu aoleke hadi alale mchangani hajakutana na amani.
Haleluya.
Haleluya.
Wach ni chunya no e fuwo.
Mwambie moyo wako wacha ujinga.
Amen.
Amen.
Nyise ni we fuwo.
Mwambie ache ujinga.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Mano be chi omera ma chuny ogeno.
Huyo ni mke ndugu yangu ambaye natumainia.
Apako Jehova.
Nimesifu Jehova.
Koro alore nitie kinde mag lweny.
Itashindikana, kunaye wakati wa vita.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Adwa ni ilos chunyi.
Nataka uandae moyo wako.
Nikech Musa biro wuoyo kodwa.
Musa anakuja kunena nasi.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Odwa puonjo nyithinde.
Anataka kufundisha wanawe
Mondo ng'ato ka ng'ato mak kama odhigo.
ili kila mmoja ashike sehemu ya kwenda naye.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Mondo ka ng'ato ong'e ni ng'ama lich e nyim Jehova.
Kila mmoja ajue ni mtu ajabu mbele ya Jehova.
Kwanri ga ng'ama lich.
Hebu jihesabu mtu ajabu.
Apako Nyasaye.
Yesu asifiwe.
Kata kawuotho to jomoko kara gombo chal koda.
Hata nikitembea kunaye wengine wanatamani kufanana na mimi.
Kata kobiro kama idakie.
Hata akija sehemu naishi.
Apako Nyasaye.
Yesu asifiwe.
Towacho ni onego adag kaka ng'ano.
Amen.
Amen.
Mano wach maseneno.
Hiyo ni neno nishaona.
Ka mama moro koro kete nodwa twe kitamba
Kama mama mwingine amejiweka anataka kufunga kitambaa ili afanane na mama Stan, ili mshinda.
mondo chal gi min Stan. Notame. Haleluya.
Haleluya.
Nikech en dhand ringruok.
Kwa maana yeye ni mtu wa mwili na wewe ni mtu wa Mungu.
To in in ng'at Nyasaye. Apako Nyasaye.
Yesu asifiwe.
Adwa ni wawinj Nyasachwa gokinyi.
Nataka tumsikize Mungu wetu na asubuhi.
Winjo miyo ng'ato ng'eyo kaka onyalo wuotho gi Nyasaye.
Maana usikivu unafanya mtu anajua jinsi ya kutembea na Mungu.
Winjo nyalo miyo ng'ato pogre gi gima osime.
Na usikivu inaweza fanya mtu atengane na kile kinamsinya.
Winjo nyalo sudo ng'ato kuom Nyasaye.
Usikivu unaweza songesha mtu kwa Mungu.
Mondiki Muma, ere kaka digiyie kok giwinjo?
Wameandika kwa agano jinsi gani wataamini kabla ya kusikia.
Nyaka okwong owinj wach Nyasaye.
Lazima atangulie kusikiza neno la Mungu, posa neno imtendekee.
Eka wach odhi otine. Apako Jehova.
Nimesifu Jehova.
Amen.
Amen.
Winjo wach Nyasaye ok weche.
Kusikiza neno la Mungu sio maneno.
Apako Jehova.
Nimesifu Jehova.
Amen.
Amen.
Adwa ni wawinj.
Nataka tusikie, tumsikize Mungu
Wawinj Nyasaye madwa dak kodwa, madwa kelo gima onge mondo obedie, madwa go ng'ato jek
ambaye anataka kuishi nasi, ambaye anataka kuleta kisichokuwepo kiwepo, ambaye anataka kuhimiza mtu akienda naye mahali pengine.
kadhi kodo kamoro. Apako Nyasaye madwa miyo chuny ng'ato dongi, madwa golo gik mosime.
Nimesifu Mungu ambaye anataka kufanya moyo wa mtu ikue, ambaye anataka kutoa.
Apako Nyasaye. Kata obed ng'ama obiro dwaro waro,
Nimesifu Mungu. Hata ingawaje ni yule amekuja kutafuta wokovu, weka tu moyo wako ili usikize neno.
ket aketa chunyi mondo iwinj wach. Wach mabiro nigi teko.
Hiyo neno inayokuja lina nguvu.
Haleluya.
Haleluya.
Ting' badi malo kwarwako jatich Nyasaye.
Inua mkono tukikaribisha mtumishi wa Mungu.
Kendo iwach ni Nyasaye wach moro.
Tena sema neno kwa Mungu.
Sama odwa wuoyo kodwa, e chunywa gombo dhi e ngima.
Wakati anataka kunena naye, moyo wetu inatamani kwenda kwa uzima,
Mondo walo pinje ruodhi mapok jonyuolwa oloyo.
ili tushinde nchi ya ufalme ambayo wazazi wetu hawakushinda, ili watoto wetu wakuje wapate kama tumetengeneza,
Mondo nyithindwa obi oyud kwaseloso. Mondo kik obi oromre e lwet jochiende madalagi.
ili asikuje angukie mikono ya madui za kwao.
Nyasaye mondo ogwedhi wuonwa kia malo.
Mungu akubariki baba yetu kiinuka.
Adiera joma chayo weche.
Bwana asifiwe.
Ok wamosre yawa.
Tusalimiane hewani,
Kendo wachak wamosre kendo.
tusalimiane tena.
Amen.
Amen.
Mosna ng'ama nie bathi no Bwana asifiwe.
Salimia aliye kando yako, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Chunya ogone Nyasaye erokamano
Moyo wangu umeshukuru Mungu
masewinjo gokinyi sani.
ambaye nimemsikia asubuhi ya leo.
Kendo osebedo Nyasaye
Tena amekuwa Mungu
ni jogo ma chunygi dwa mondo mi ong'eye.
kwa wale ambao roho yao inataka ili wamjue.
Nyasaye ma otimo gimoro
Mungu ametenda kitu
gokinyi ma kawuono.
asubuhi ya leo.
Amen.
Amen.
Nitie gima Nyasaye nyalo timo purposely mondo ofweny go weche moko.
Kuna kitu Mungu anaweza fanya ili atambue mambo zingine.
Koro okelo koth.
Sasa ameleta mvua.
Amen.
Amen.
E sama ji wuok kadhi lemo.
Wakati watu wanatoka wakienda kanisani,
Mondo kanyalre
ili kiwezekana
to jachien tam ng'ato dhi lemo.
shetani azuie mtu kwenda kwa maombi,
Odong' kod excuse ni koth chwe.
abaki na vijisababu mvua inanyesha.
To gino ka en koth gi sani koro oonge.
Na hiyo ilikuwa mvua, sasa hivi haiko.
Ofula bende onge manyiso ni koth chwe.
Na tena mafuriko hakuna kuonyesha kumenyesha,
To jachien to osewin koluwo yorno.
na shetani ameshinda kwa hiyo njia.
Amen.
Amen.
Koro sama akalo gate kabiro,
Wakati nilikuwa napita lango nikija, na jambo fulani likanena nami,
to wach moro wuoyo koda ni kodhni dwa tamo mama moro dhi e kanisa.
hii mvua inataka kuzuia mama fulani kwenda kanisani.
To bende kodhni nyalo tamo dhako ma nyuol ne ochopo mondo kik yore kadhi nyuol.
Na pia hii mvua inaweza zuia mke ambaye kuzaa imefika, anataka kwenda kujifungua na shindwa kupita.
To katieko kalo gate to chunya onyisa ni onge dhako manyalo budho gi muoch ni koth chwe.
Na nikipita kwa lango, roho inaniambia hakuna mke atakaa na uchungu pasipo kwenda kujifungua.
Amen.
Amen.
Emomiyo inyalo yudo ka nitie joma ochako koth ka koth.
Ndiposa nikapata kuna wale walianza mvua mvua.
Tiende ni nyuol kia koth.
Maana yake mwanamke hajui mvua, kuzaa hajui mvua.
Amen. Ting' badi wa.
Inua mkono.
Yesu paki.
Amen.
Kata koth chwe mar yamo go pe.
Hata mvua inanyesha hiyo ya upepo,
To ka dhako dwa nyuol to gini ok owinji.
na mke akitaka kujifungua hiyo kitu haisikii,
Obiro yoro ma kata ofula muomo.
atapenya hata kama kuna mafuriko.
Amen.
Amen.
Aneno ka jomoko tamo biro.
Nimeona wengine mawazuia kukuja.
To mano e kaka Nyasaye oweye
Hivyo ndio vile Mungu aliwacha,
nikech chuny ji nodonjo mopogore.
kwa kuwa roho za watu ziliingia tofauti.
Yesu opak ahinya.
Amen.
Kendo samoro
Tena labda
chuny ng'ato nyalo goyo noseyudo gima ne ogombo kata odwaro.
roho ya mtu inaweza timia kuwa amepata kile alikuwa anataka, amepata.
Amen.
Amen.
Awinjo weche mabeyo ma Nyasaye osewuoye kodwa.
Nimesikia maneno mazuri ambayo Mungu amenena nasi
Kendo e nyaka sama wagikieni,
tena hadi wakati ambao tumetimia.
awinjo ka wuonwa wuod Seme owacho weche moko
Nimesikia baba yetu mwana wa Sema akisema mambo fulani
mokonyogo ng'at moro ma wach moro tek e nyime.
ambayo alikuwa anasaidia mtu fulani ambaye mambo ni magumu mbele yake.
Nyasaye ogwedh weche madongo mowacho.
Mungu abariki maneno mazito ambayo ameyasema.
Amen.
Amen.
Gima miyo Nyasaye tiyo ne ng'ato en kaka bende otiyone.
Kile inafanya Mungu atumikie mtu ni vile yeye anatumikia Mungu.
Wach ni obedo vice versa.
Hiyo jambo ikaenda kinyume.
Amen.
Amen.
Kaka ng'ato tiyo ne Nyasaye
Vile mtu anatumikia Mungu,
e kaka Nyasaye bende kawo thuolo to tiyone.
hivyo ndio vile Mungu pia anachukua nafasi ya kumtumikia.
Amen.
Amen.
Kaka ng'ato okawo action mare nikech jahero Nyasaye
Vile mtu anachukua nafasi yake kwa kuwa anampenda Mungu,
e kaka Nyasaye be kawo thuolo mar kete herane.
hivyo ndio vile pia Mungu anachukua nafasi yake kuweka kwa upendo wake.
Awinjo ka nyakano luonga nabi apuonjo ka wawuoyo kode nabi apuonja Nyasaye.
Nimesikia binti wa Kakana ameniita nifunze Mungu, sikuelewana naye nije nifunzishe.
Amen.
Amen.
To awinjo kowacho mondo abi abed japuonj.
Nimesikia akisema nije niwe mwalimu.
Amen.
Amen.
To nitie weche moko ma chunya nosewuoye gi chien.
Na kuna maneno fulani roho yangu ilinena na nyuma,
Weche momiyo Nyasaye oserita.
mambo ambayo imefanya Mungu amenilinda.
Ok atimga migomo ne Nyasaye.
Mimi wasigome kwa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikech kagomo,
Kwa kuwa nikigoma,
to en be onyalo gomona.
yeye pia anaweza nigomea.
To en wach malich ahinya ka Nyasaye ogomo ne ng'ato.
Na ni jambo la ajabu kama mtu Mungu amegoma kwa mtu.
Jochiende kong'eyo Nyasaye ogomo,
Kwa kuwa mashetani akigundua Mungu wako amegoma,
ginyalo biro ni kar rombgi.
wanaweza kuja na kwa mahali pao pa kukutana.
To akia kaka gino dhi rumo.
Na sijui vile kitu itaisha.
Ok apuonj mano.
Sifundishi hilo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye nosetimona weche moko.
Mungu alishaninenea, nitendea mambo fulani.
Oseresa e lwet ondiegi.
Ashaniokoa kwa mikono ya fisi.
Nyasaye osemiya idho kuonde mane ok onego aidh.
Mungu amefanya nimepanda sehemu sikustahili kupanda.
Osemiyo wang'a oneno gik mane ok onego ane.
Amefanya macho yameona yale ambayo sikujua naweza ona.
Kendo chunya nowacho ni ka en gima itimo ne Nyasaye,
Na roho yangu ikasema kama ni kitu cha kutendea Mungu,
gino abiro timo ka ok ang'e ni kiny nobedie.
nitatenda pasipo kufahamu kesho itakuwa.
Yesu opaki.
Amen.
Kata obedo ni weche tek kuoma idho got moro,
Hata kama maneno ni mazito, napanda mlima fulani,
to ok nalokra nikech Nyasaye.
sitabadilika kwa ajili ya Mungu, kwa kuwa Mungu amenisaidia.
Nikech Nyasaye osekonya, to dabed ng'at mofuwo ka dalokra mondo ajwang' Nyasaye moseuma.
Na nitakuwa mtu mjinga nikibadilika niache Mungu ambaye amenifunika.
Nyasachwa nawinjo kowuoyo.
Mungu wetu nimemsikia akinena.
Yesu opaki.
Amen.
Ka Nyalego paronwa kaka Nyasaye nowuoyo kodwa nyoro.
Kama binti wa Lega anatukumbusha jinsi Mungu alinena nasi jana.
Nyoro Nyasaye nowuoyo kuom richo
Jana Mungu alinena kwa dhambi ambayo inaisha rohoni.
modak e chuny. Richo mamiyo ng'ato bedo e jela.
Dhambi inafanya mtu awe gerezani.
Richo maloko ng'ato bedo misumba jachien.
Dhambi inabadilisha mtu awe mtumwa wa shetani.
Mano wach ma wuod Ong'ete nyolero nyoro.
Hiyo ni jambo ambayo mhubiri alieleza jana tukiwa kule Lakisama,
Ka wan e piny Lakisama, ka wan gi jomoko manok manyo amua mondo obi owinj Nyasaye.
tukiwa na wengine wachache walioamua waje wasikize Mungu.
Chunya nyofwenyo mondo anon gima nyiyalo,
Roho yangu ilitaka nigundue kile kilikuwa kinahubiriwa.
kendo onge gima nya timo e pawno nyoka achung'ie.
Hakuna kitu ambayo nilifanya kwa uwanja sikusimama, kwa kuwa labda
Nikech samoro inyalo timri jachung' to wach seche moko en mari.
unaweza jifanya ukisimama na neno sio lako.
Yesu opaki.
Amen.
Nyaka e sport wan gi jotugo kod joma tero ji tugo.
Hadi kwa michezo kuna wale wachezaji na wakupeleka watu kucheza.
Amen.
Amen.
Ibiro nwang'o ka pap oting'o ji 11 kende ma nying gi ong'e.
Utapata uwanja umebeba watu 11 ambao jina zao zinajulikana,
To tok pap to gin ji millions.
na kando ya uwanja ni watu mamilioni.
Moko rango nyaka e TV.
Wengine wanatazama hadi kwa runinga.
Wach nochopa e ng'eyo
Hiyo jambo inanifikisha kujua
ni pap ka pap nigi wege.
Kila uwanja una wenyewe.
Koro sama nyi puonjo kuom richo ma kodak e chuny ng'ato duoko ng'ato e jela.
Wakati walifunza kwa dhambi kishi kwa roho ya mtu inambadilisha na kuwa kwa jela.
Nyakoni Nyasaye wach moro.
Niliambia Mungu jambo fulani, dhambi inaweza rudi kuishi nami,
Ni richo nyalo duogo dak koda, ma bende achal gi jomoko mokalo.
nami pia nifanane na wengine ambao wamepita.
Nikech e kanisa richo osedhi gi ji.
Kwa kuwa kanisani dhambi imeenda na watu.
Kendo wan gi bisobe manie liel
Tena kuna maaskofu wako mchangani ambao waliokolewa wakiwa wazuri,
manowar ka joma beyo. To bang' telo ne ji gi ywaruok gi joma gitelo negi.
na baada ya kuongoza watu na kuvutana na wale wanaowaongoza
Gi weche mag administration.
na mambo ile ya uongozi.
Amen.
Amen.
Noduoko jachien e chunygi
Ilirudisha shetani rohoni mwao na dhambi ikarudi kuishi,
ma richo oduogo dak manyo githo ka osimbo mane gin go cha otur.
na wakakufa kama taji walikuwa nayo imevunjwa.
Wan gi wachungaji.
Tukiwa hapa kama wachungaji, tuko na wachungaji wako mchangani kama siku zao bado.
Wan gi wachungaji manie liel ka ndalogi podi. Wan gi joyalo ma chieng' moro awinjo ka Susan Manyama Golo wacho.
Kunao wahubiri ambao siku moja nikasikia Susan binti wa Magolo anasema
Nitie yalo mane chuo ywago hadharani kaka jopiny.
kuna mhubiri waume walilia hadharani kwa watu wa kidunia,
Ma sama nonindo e sanduku ma ka kiny okowe,
ambao wakati alilala sanduku kesho anazindikizwa.
to gotieno jolweny noywak.
Usiku wanavita walilia, ule ambaye amebeba wana wa kuburi.
Ng'ama oting'o kobolo giri. Satan nodhi gi star ma omo Nyasaye kama odakie to miyo mon.
Shetani alienda na nyota ambaye analeta Mungu mahali anaishi na pa wanawake.
Amen.
Amen.
Kata obedo ni omo Nyasaye kama odakie to miyo mon to mon chango to timo neno.
Hata kama analeta Mungu mahali ameketi, anapatia wanawake, wanashuhudia, wanaponya, wanatoa ushuhuda.
Amen.
Amen.
Satan machalo kod ogwang' manyalo liwo gweno mamak.
Shetani ambaye anakaa kama ule mnyama ambaye anatembelea kuku na anamshika.
Nomako dichuo kapod ok ochamo aheri mar injili.
Alishika huyo mume kabla bado hajakula haki ya Injili.
Mano story mawinjo an jalo ne kang'eyo.
Hiyo ni hadithi nimesikia, huyo mtu simjui.
Amen.
Amen.
Richo osechamo ji.
Dhambi imekula watu
Jomidewo.
wale ambao wanajaliwa.
Ke Satan ok odich gi ng'ato ang'ata.
Kwa kuwa shetani hajali mtu yoyote.
Satan odich gi joma star ma nying gi ong'e.
Shetani ako na haja na wale nyota jina yao imetambulika,
Joma osekawo thuolo
wale ambao wamechukua nafasi
mowacho weche moko ma kokalo kuom weche ma giwacho to jomoko war.
wakasema mambo fulani kupitia kwa yale walisema, wengine wakaokolewa.
Mago ma Satan manyo gi richo.
Hao ndio watu shetani anawatafuta na dhambi.
Richo osemiyo joma ne ok nyal nwang'o e lodging oyudi.
Dhambi ambayo imefanya wengine ambao wangepatikana kwa loji na wamepatikana.
Machuo oketo muma kando Fred molonyore.
Na mume akaweka agano kando na akajivua uchi, akarudi akabaki binadamu hivi hivi,
Moduogo odong' dhano adhana. Modong' ng'ama wiye kuot ma koromo gi ji to dumo wiye piny.
akabaki anaibika, akikutana na watu anainamisha kichwa.
Ok iting'na badi kimiyo Nyasaye.
Inua mkono ukiwa mbele ya Mungu.
Amen.
Amen.
Gol ko golo kuom machielo kanyo. Chak iting' badi kendo.
Inua mkono tena.
Ok ichak iting' kendo jolweny.
Inua tena.
Koro gima ne Alfayo opuonjo,
Kile mhubiri alifunza,
in sama nyiero ng'ama onge.
we labda hukukua.
Idhi gowo kanye?
Ulienda wapi?
Idhi gowo kanye?
Unaenda kutua wapi?
Nikech kata wan kodi e kanisa,
Kwa kuwa hata tuko nawe kanisani,
samoro list mari wasigu ma koro nigo.
labda listi yako adui ndio wako nayo.
Gikoni 2025 otieko,
Wanasema 2025 anamaliza, 2026 anamaliza,
2026 otieko, lakini samoro 2027 to otieko.
lakini labda 2027 hautaimaliza.
Osendik list mari.
Ushaandikiwa listi yako.
Gimomiyo list ni ondiki,
Kwa nini listi yako imeandikwa?
richo osedak ka.
Dhambi inaishia.
Richo en mwandu jachien.
Dhambi ni mali ya shetani.
Amen.
Amen.
Koro wach ma Nyalego paro gano.
Jambo ambayo binti wa Lego anawazia,
Seche moko Roho nodwaro mondo mi iwinj gima giwach kionge.
labda Roho angetaka ujue kile walisema kama hauko, utakufa.
Ibiro tho. Amen.
Amen.
Ibiro tho.
Utakufa.
Ok odewo ni nying miseyudo.
Haijalishi ile jina ambayo umepata.
Nikech bedo ni ka rach ne jochiende madalau.
Kwa kuwa kukua kwako hapa ni mbaya kwa mashetani wa kwenu.
Kik ipar bedo ni ka jochiende okawo mayot.
Usidhanie kuwa kwako hapa shetani ameichukulia rahisi.
Winjo ga weche mipuonjo
Usikia maneno ambayo yanafunzwa,
kata weche ma Nyasaye oketo kuom jotichne.
hata yale maneno Mungu ameweka kwa wajakazi wake.
Nosomo Muma.
Alisoma andiko.
Amen.
Amen.
Ni ng'ama timo richo.
Yule anatenda dhambi.
Amen.
Amen.
En mar
Yeye ni wa shetani.
En mar ng'a?
Yeye ni wa shetani.
Bwana asifiwe.
Amen.
To ka en mar Satan,
Na kama yeye ni wa shetani,
kuna uwezekano ni Nyasaye nyalo bedo gi gino.
nitie nyalo Nyasaye nyalo bedo igino adier.
Amen.
Amen.
Onge uwezekano.
Hakuna uwezekano.
Mwandu ng'ato tiyogo sama ohero.
Mali ya mtu anaitumikia wakati anapenda.
To ka in mar Satan, Satan nyalo negi kata ka piny oru to negi.
Na kama wewe ni wa shetani, anaweza akakuwa hata kukikucha na kuua.
Iwinjo ka Jalego paro chi owadgi,
Nasikia binti Alega anakumbuka bibi ya nduguye.
mowacho ni nyaka ne dhi ka tedo.
Anasema tangu aoleke
Nyaka kawuono nyo nindo e liel ka ok oyudo kwe chuth.
hadi leo amekufa pasipo kupata amani hata siku moja.
Mago jolepo.
Hao ni wale ambao wakukimbiza.
Yesu paki.
Amen.
Kidwa neno Nyasaye,
Ukitaka kuona Mungu
ma in be chieng' moro ibed ng'ato,
ambaye wewe siku moja uwe mtu,
minind e liel kosimboni ochung'.
ili ulale kaburini kama taji yako imesimama.
Nyasaye kod gi history kaka nowari.
Mungu hana haja na historia jinsi uliokolewa.
Nyasaye kodich kod profession mari
Mungu hana cheo chako ambao waombaji wamekupa.
ma jolemo miyi. Jolemo mi cheo kaluwore kod kaka en.
Waombaji wanakupatia cheo kulingana na vile ulivyo.
To nawinjo ne en margi.
Na nilisikia hiyo ni yao.
Ginyalo ome ka pi opong'ni.
Wanaweza ileta kama mafuriko iko mbele yako.
Amen.
Amen.
Adwa ni miya amen, ok adwa ni ling'.
Nataka useme amen, sitaki unyamaze.
Jolemo nyalo miyi wadhifa
Waombaji wanaweza wakakupatia wadhifa
ka samoro lweti milmil.
kama labda mkono wako inameremeta.
Amen.
Amen.
Miwinj ka ji te ng'ado ni ng'ane moromo.
Na usikie watoto akata kauli fulani anatosha,
Nikech pod inyalo nwang' chak e lweti,
kwa kuwa wanaweza pata kitu mkononi mwako, wanaweza pata kulia kushoto, lakini mafuriko inaweza jaa mbele yako, ambao sasa ile ambayo ikitafuta utapatikana.
inyalo nwang' acham achwich. Lakini aora nyalo pong'oni ma koro chak gi juice ok yudi. Acham achiel koro ok wuogi nikech lweny obiro.
Kushoto kulia itoki, kwa maana vita imekuja.
Ginyalo ome ma giwacho ni ng'ane tinende nyolal,
Wanaweza ileta, waseme fulani leo limepotea, wacha tupatie fulani, yeye ndiye anatosha.
wami ng'ane gini moromo. Kik iyie chunyno dhi kodi.
Usikubali hiyo roho iende nawe.
Thegri kod richo hali ya juu.
Tengana na dhambi kiwango ya juu.
Haleluya.
Amen.
Wapar ni nyathi Nyasaye
Wacha nikuwazie mtoto wa Mungu, kama hujatengana na dhambi, kifo shetani atakuua.
ni ka ok ithegri gi richo tho to Satan biro negi. Nikech mano e spark maywayo tho nyaka ne joma ler.
Kwa kuwa hiyo ndio spark ambayo inavuta kifo hata kwa watakatifu.
Dhi bed mbele ka. Bwana asifiwe.
Amen.
Be chunyi gombo mondo idong weche mipuonjo?
Je, roho yako inatamani ukuwe na maneno ambayo inafunzwa,
Koso idwa bedo jakariadudu?
ama unataka uwe mtu wa Kariadudu?
Kaka wabedo kani,
Vile tuko hapa hivi hatujuani.
hatujuani. Amen.
Amen.
Nyasaye oriwowa
Mungu ametuunganisha
kogolowa e richo
akitutoa kwenye dhambi,
motimowa nyamin to kod owadwa
akatufanya tuwe ndugu na dada
mondo wasembre.
ili tupelekane.
Ka ng'ato ng'iyo tok wadgi
Kama mtu anaangalia nyuma ya mwenzake
to ng'ato dhiro wadgi mondo idh kama pok ochope.
na mtu anasukuma mwenzake apande mahali hajafika,
To ka Satan onwang'o thuolo
na shetani akipata nafasi arudi rohoni mwangu na dhambi,
moduogo e chunya gi richo, ng'ama Nyasaye nokelo mondo obed jakonyna,
yule ambaye Mungu alileta awe msaidizi wangu,
jachien nyalo kete kaka wasika.
shetani anaweza mweka kama adui wangu.
Emomiyo ng'ato nyaka thegre gi richo.
Ndiposa lazima mtu atengane na dhambi.
Kapod Nyasaye odak kod Adam,
Kama bado Mungu alikuwa anaishi na Adamu,
ka Adam pok odonjo e richo manyoyalono,
kama Adamu bado hajaingia kwa dhambi iliyohubiriwa,
to tich ne yot.
kazi ilikuwa rahisi.
Kendo Adam ne nigi teko
Tena Adamu alikuwa na nguvu
ma Nyasaye nomiye kachweye.
ambaye Mungu alimpa akimuumba.
Nikech sama ochwe Adam,
Kwa kuwa wakati Adamu aliumbwa,
Nyasaye oluongo kamati
Mungu akaita kamati
to wuoyo kod kamati ne mag polo.
na akanena na kamati yake ya mbingu,
To koni we wachwe dhano Kido machal kodwa
Akasema wacha tuumbe binadamu kwa utu letu ambao watafanana kama sisi.
mabiro chalo kaka wan. To malaika gi biro polo te oyie.
Na malaika wote mbinguni wakakubali.
Te ochwe Adam.
Kisha wakaumba Adamu.
To kosechwe Adam mokudhne muya mar ngima,
Baada ya kuumba Adamu na akapuliziwa pumzi ya uhai,
to Nyasaye ochiwo chik
Mungu akapeana amri kwake Adamu.
kuom Adam. To kuom Adam, ibiro bedo gi teko ewi gimoro amora mangima.
Akasema, Adamu, utakuwa na nguvu kwa juu ya kila kitu ambaye iko hai.
Yesu paki.
Amen.
Nomiye ang'o?
Alipewa nguvu.
Amen.
Amen.
Nomiyo Adam ang'o? Haleluya.
Amen.
E puodho mar Eden.
Kwa shamba la Edeni
Bwana Yesu asifiwe. Omiye teko
amepewa nguvu juu ya kila kitu.
ewi gimoro amora. To Adam nobedo gi tekono.
Adamu akawa na hiyo nguvu.
Ma nyaka thuol makaga ji ni,
Hata hii nyoka ambayo inauma watu, Adamu alikuwa anaongea nayo.
Adam ne gogo mbaka. Nyaka simba makne dhano go wang'e.
Hadi simba ambaye haioni binadamu kwa macho.
Amen.
Amen.
Adam ne budho gi simbe.
Adamu alikuwa anatulia na simba,
Nyaka otoyo, nyaka ondiek.
hata fisi hadi chui.
Amen.
Amena.
E kindeno ne en gi teko.
Kwa muda ambao alikuwa na nguvu.
To tekono nomiyo Adam odak kode nikech ne chunye ngima e nyim Nyasaye.
Hilo nguvu ilifanya Adamu kaishi na Mungu, manake moyo wake ilikuwa hai mbele ya Mungu.
E sama Adam nodonjo e richo,
Katika muda ambao Adamu aliingia katika dhambi, katika bustani la Edeni,
e puodho mar Eden, puodho mane ilime okinyi godhiambo,
bustani ambayo alikuwa anatembelewa usiku na mchana.
kaka ng'ama chunye ngima Nyasaye limo sate per day.
Jinsi mtu moyo wake yuko hai, Mungu anamtembelea kila wakati.
Inyalo lime gokinyi, kendo godhiambo pok ilime.
Anaweza tembelewa asubuhi, tena jioni ashtuka ametembelewa.
Amen.
Amena.
Adwa ni ipim gino kata thuolo mane owari.
Nataka ulinganishe hivyo wakati uliopata wokovu.
Niwinjo awinja ka sama tin tisedendo Nyasaye,
Ulikuwa nasikia tu wakati kidogo umeshatukuza Mungu, unakusikia kuna kitu ambacho kinakuja.
tiwinjo ka gimoro biro, to gima biro no wi chongi,
Kinachokuja inakuingiza kwa magoti.
tiwuoyo gi Nyasaye ka ok ipango.
Unanena na Mungu usipopanga.
To kata ka ok otimre e ot,
Hata kama haijatendeka kwa nyumba, unasikia unahubiri ukitembea,
niwinjo kiyalo kiwuotho. Bichal ng'ama nie chokruok to iyalo mana gi Roho Maler mayalo e chunyi.
kana kwamba uko kwa ushirika, lakini Roho Mtakatifu inahubiri ndani ya roho yako.
Jadi manoneno mano?
Wangapi walisikiza hivyo?
Pak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mano e gima notimore thuolo mar Adam.
Hilo lilitendeka wakati wa Adamu, wakati alipoingia kwa dhambi, nguvu ambayo alipewa alinyang'anywa.
To kane odonjo e richo, teko manomiye nomaye. Nomaye tekono.
Alinyang'anywa hicho nguvu.
Malimbe Nyasaye gokinyi gi modhiambo nochot.
Na matembezi ya Mungu asubuhi, mchana na jioni ilikatika, na kifo likaingia kwa Adamu.
Ma tho odonjo ka Adam. Amen.
Amena.
Ka Nyasaye ne lime to ne onge.
Manake wakati Mungu alikuwa anamtembelea kifo haikukua.
Ka chuny ng'ato osekethore,
Moyo wa mtu ikishajaribika,
nyaka nyithindo monyuolo ni hatari.
hata watoto ambao wazao wamo hatarini.
Pako Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Momiyo nyithind Adamu onegore kane ok onego negre.
Ndio maana wana wa Adamu wakajiua wasipostahili kujiua.
Nikech teko nosekaw.
Manake hicho nguvu ilishang'olewa.
Pako Nyasaye.
Yesu asifiwe.
Teko mane rite nosekaw.
Nguvu ambayo ilikuwa inamlinda ilishatoweka.
To gimomiyo nokaw teko, Adam notimo richo mokalore gi dwond Nyasaye.
Na mbona nguvu katolewa? Adamu alitenda dhambi, akapishana na sauti ya Mungu,
Moparo ni koro dak e puodho mar Eden koro ng'iyo.
akafikiria kwamba naishi bustani mwa Edeni, sasa na mazoea.
Ting' badi nyim Jehova.
Inua mikono mbele ya Mungu.
Nyathi Nyasaye, kibedo piny, iyie mondo Nyasaye ali wachno moloyo.
Mwana wa Mungu, ukiketi chini, ruhusu Mungu akufungulie ndani kwa kina, ufike katika kiwango cha kunena na ujiulize kwa Mungu, sababu Mungu ni mimi,
Michopo e kiwango mar wuoyo. Mipenj Nyasaye, diwira en an. Ema sago richo mawuothogo biro weya ga sa.
labda dhambi ambayo natembea nayo itaniacha na saa, na kama ni mimi unaniona,
To ka an eminena, tikonya kapok gima rach oyuda.
basi nisaidie kabla kibaya kinipate,
Nikech aluoro siboi mabiro bang' ma.
manake naogopa madharau ambayo itakuja baada ya hili.
Apako Nyasachwa.
Nimesifu Mungu wetu.
Awuoro jo Nyasaye.
Nashangaa watu wa Mungu.
Nyawinjo ka mon ywak juju to gibedo.
Nilisikia wanawake wakalia vuguvugu na wameketi kitini.
Kila mtu winjo ka en sawa.
Kila mmoja Yuko vyema.
Kendo kila mtu ni principal.
Tena kila mtu ako hodari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ma ng'ato ok winj ka wach keto ni bura.
Mtu apati neno linamwekea hukumu.
To adwa ni ing'e ni historic ber.
Nataka ufahamu ya kwamba historia yako sio nzuri kwa watu ambao walishatoa ushuhuda.
Gi joma ne osetimo neno. Kendo kata ka pap ji wuoni.
Hata kama uanze watu kudanganye.
Eh? Nikech nyalo bedo kinde ng'ato.
Manake inaweza kuwa muda wa mtu.
Kaka jo mpira.
Jinsi wana kandanda watu wa England.
Jo England. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
An ahero ga mpira.
Huwa napenda kandanda na siwezi kubali nimependa mpira mpaka jamani.
Lakini nahero mpira kachon. Amen.
Amen.
Kendo an gi team na moro ma samoro support ga kichini chini.
Nina timu wangu ambayo huwa anaunga mkono kichini.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
To awachni
Acha nikueleze
ni in teams gi
ya kwamba katika haya timu kunaye wale wako na nyota ambayo inajulikana na majina inajulikana,
nitiere stars mong'e ma nying gi ong'e ma supporters gi kapok ong'iyo game
na wale ambao wanasupport wasipoangalia game wanatangulia kuangalia hilo mchezo.
kwongo ng'iyo ka game no. Amen.
Amena.
Bende nying ng'ani o future e any lineup.
Je, jina la fulani limeandikwa kwamba yumo kwa timu?
Amen.
Amena.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitie joma ong'e.
Manake kuna wale ambao wanajulikana.
Mong'e ni ng'ane ka ni pap, ng'ane ni pap, ng'ane ni pap, ng'ane ni pap, bas wadhi romo.
Wajulikana fulani akiwa kwa uwanja fulani yupo, basi tutashinda.
To ng'e ni jogo gin joma gin joma tho ma ni points ma kata ochopo dakika 94 to ok obi ling' obiro dwaro gol.
Wanajua ni wale mashujaa, hata ikifika alama kwa 90 wanajua lazima watafunga goli.
Gin joma gima botimre e tiende ok odwa ng'eyo kata otur tere osiptal ok odwa ng'eyo en gima ong'eyo ni ochuo point 3 ni team ne.
Anajua ya kwamba hata kama atavunja miguu, lakini hataki kujua kinachojua, lazima atafunga goli kwa timu yake.
Koro team modhi gocho gocho ong'egi.
Ile timu ambao wanaweza kupigana nayo wanamfahamu.
Kendo siemgi ni kineno ka ng'ani omako opira kik idhi obiro loyo.
Tena wanaonyeshwa ya kwamba ukiona fulani yako na mpira, wajua usinyamaze, watashinda.
Gima temo wacho en niya, kaka timre e piny ruoth cha,
Ninachojaribu kusema ni hivi, inavyotendeka katika nchi ya ufalme ule, tuko na watu ambaye Mungu kawafanya.
wan gi ji ma Nyasaye nyotimo. Kaka nyomako gini to wasigu winjo ka lit.
Aliposhika hili kipaza sauti, maadui na sizi uchungu.
Gin stars.
Wao ni nyota.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Satan ema owilo paro gi sama.
Shetani achanganyisha wazo labda.
Nitiere star, reserve, ai gi jomuod nyoyo.
Wajua kuna nyota na wale ambayo wapo tu na wale wa kukula pure.
Ndalo jomuod nyoyo.
Wa kukula pure pure mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndalo mane wasomo Nyalgunga,
Wakati tulikuwa tunasoma kule Nyalgunga, tulikuwa tunaenda kwa spoti.
ne wadhi ga sport. Nitie jotugo to joting'o sufuche.
Kuna wale wa kucheza na wale wa kubeba sufuria.
Gin be ma gimuodo nyoyo saidi.
Hao ndio wanakula pure zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Gin gimondo skul, gidhi muodo nyoch jotugo.
Wanawahi shuleni, wanaenda kula pure, wanawacheza.
Ae giting'o sufuche mag matumbo ma jotugo bo chamo kotieko tugo.
Wanabeba wale masufuria matumbo ambao watakula wachezaji wakimaliza kucheza.
Tinwang'o ka jotugo wegi, gin ok giting're go ofuche, nikech en star.
Na ukipata wachezaji wenyewe hawabebani na masufuria, manake yeye ni nyota.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Koro kopo ni manyo jotugo ok omanyo ng'ama oting'o sufuria onge kata gimipenjo.
Wakaenda kutafuta wachezaji, hawataulizwa yule ambaye amebeba sufuria, manake wazo linakoma katika sufuria ambayo amebeba.
Nikech pache ogik e sufuria moting'o no. To jatugo to rango kikombe modhi duogo go godhiambo.
Mchezaji anatafuta kikombe ambaye ataregea nayo jioni,
Afadhali owe mako chamo matumbo moting'o e sufuria no.
labda aache kula hilo tumbo ambaye imebeba sufuriani, lakini wamerudi na kikombe, ndio furaha mchezaji.
To kombe giduogo mano e mor jatugo. Iting' badi.
Inua mkono, tunaelewana.
Wawinjore. Jadi mwawinjorego.
Wangapi tunaelewana nao?
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Awacho niya, ka in star, kapok ajiwo wach matin monego ajiw,
Nasema hivi, kama wewe ni nyota, kabla sijahimiza jambo kidogo ambalo nastahili kuhimiza,
bed king'e sani ni in ga star.
kuwa ya kwamba ujue wewe ni nyota.
To ka in star, bende ithegri gi richo.
Kama wewe ni nyota, je, unatengana na dhambi?
Nikech star tho marach.
Manake nyota anakufa vibaya.
Joma gi star tho marach owadwa.
Wa nyota wanakufa vibaya.
Otho ga aibu.
Anakufa na aibu.
Pak Yesu.
Yesu asifiwe.
Ok ing'e mano gimomiyo Abner ka Daudi oywago Abner ka ner.
Ndio maana Daudi alilia Abneri wa Neri.
Abner ne nikod nyota e bute ka.
Abneri alikuwa na nyota hapa kifuani.
Mano ne en amri jeshi kuu mar jatelo.
Alikuwa amiri jeshi kuu wa kiongozi.
Kaka Ogola nyocha.
Jinsi Ogola.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Mano ema ne en Abner.
Alikuwa Abneri.
To Daudi oywage.
Na Daudi kamlia.
Kono Abner mosiepna.
Akasema, Abneri rafiki yangu, umekufa kama mpumbavu.
Itho ka ng'at mofuwo. Apako Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Ng'ama star tho marach ka ok obedo mariek.
Nyota akufa vibaya asipokuwa na hekima.
Pok ing'e ni samoro ng'ama yondhi.
Usipofahamu yule ambaye anakuelekeza.
En ojamuodo nyoyo ongo gima imanyo in imanyi.
Wakukula pure hana cha kutafuta, wewe unatafutwa.
Apako Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Ng'ama dhiri ma ok okonyi oonge go wasigu.
Yule ambaye anakusukuma, ambaye akusaidii, hana Upepo wa usherati kwa mwingine anamkimbiza.
Nowuoyo matek gi ng'ato mowar.
Alinena na mwingine kwa nguvu akakombolewa.
Mowinjo ka ng'ato timo ni Nyasach Nyatanga, Nyasach Ana.
Akatoa ushuhuda Mungu wa Nyatanga, Mungu wa Ana.
Gino mori kiluongo nyinge e pap.
Yeye ni furaha yako jina lako likitajwa.
Tikia joma nigolo to go mbaka.
Na hujui wale ambao ulitoa wanapiga gumzo.
Giwacho ni okay.
Wasema basi nini kimebakia?
Ang'o modong'ne? Pak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ka nyinge koro iwacho e pap gi microphone.
Kama jina la tajwa kwa kiwanja na kipaza sauti, nini kitambakia?
Ang'o ma koro odong'ne ga? Kapok waketho time.
Kabla tujaribu muda, tutamtafuta nyota.
Wadwa manye. Star. Kane ok iwinjo to iwinj kanyo.
Kama hukusikiza hapo, basi sikiza hapo.
Jadi mwawinjore go.
Wangapi tunaelewana nao?
Adwa nawuo kod joma tin.
Nataka ninene na wachache.
Chunya gombo mondo awachni adieri.
Moyo wangu natamani nikueleze ukweli.
Mondo kiny kik imak nangana.
Kesho usije kashike nguo langu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
To kibedo piny ok adwa ni ing'i kuom kanisa.
Ukiketi hapa chini sitaki ujaze hili kanisa.
Ok adwa ni ing'i
Sitaki uzoee.
kod kanisani.
Uzoe na hii kanisa.
Kanisa en in.
Kanisa ni wewe.
Lweny mabiro lore ni en ka in iwuon chunyi oyie mondo iwuoth gi Nyasaye.
Vita ambayo utashinda ni wewe mwenyewe, kata utakubali rohoni kutembea na Mungu.
To gin kod weche mokelo.
Hao watu wako na maneno ambayo mwaleta.
Kendo kila mtu ong'eyo rangaye.
Kila mmoja anatambua lango yao.
Kok inyono piny, to lweny biro loyi kendi.
Usipokanyaga chini utashindwa vita we mwenyewe.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye nowuoyo kodwa mondo kaber to wapogre gi richo.
Mungu alinena nasi kwamba kama ni vyema tutengane na dhambi.
Jadi moyie were gi richo.
Wangapi wanakubali kutengana na dhambi?
Jadi moyie were gi richo.
Wangapi wanakubali kutengana na dhambi?
Ing'e ni Nyasaye ong'eyo chuny ng'ato.
Wajua Mungu anafahamu roho ya mtu.
Kiweyo to obiro neno kiweyo.
Ukiacha ukweli ataona.
Thuolo momiya ka ok apango
Kwa muda ambao amenipa nisipopanga
wach ma Paulo puonjo kanisa.
neno ambayo Paulo anafundisha kanisa.
Kanyo to arawe mondo aparni wach ma Nyasaye nowuoyo
Hapo nilipitia ni nene kwa nakumbuka kwa neno ambayo Mungu alinenea,
mondo ine mwanzo mar chandruogi.
uone mwanzo wa shida yako.
Samoro inyalo bedo ka
Unaweza keti hapa, labda
ilaumu Nyasaye
unajilaumu kwa Mungu kwamba Mungu sioni.
ni Nyasaye ok ane. Kisomo Isaya 59,
Ukisoma Isaya 59, amina,
amen. Wakon bad Nyasaye ok ochiek
asema mkono wa Mungu sio fupi ambaye itamzuia kutunusurisha, wala masikio sio kiziwi ambaye itamzuia asisikize.
madimone resou, ite ok odino madimone winjo. To wacho gi sababu
Akasema kwa sababu, akasema dhambi yenu
okon richou emosepogo kindu kode.
ndiyo imetenganisha kati yenu na yeye.
Kanyo be winjri?
Hapo inaeleweka.
Tiende Nyasaye ok nyal ok owinj lamoni.
Inamaanisha sio kwamba Mungu asikizi maombi yako.
Nyasaye ok radin.
Mungu sio kiziwi.
Kendo iseywak matek ma Nyasaye osewinjo.
Umelia sana, Mungu akasikia.
To problem ni ko amalo mondo okonyi
Lakini shida, akiinuka hivi akusaidie,
to nitiere barrier
kunaye mipaka ambaye inaitwa dhambi.
miluongo ni richo. To Nyasaye kod Satan notimo winjruok
Na Mungu na shetani wakafanya maelewano.
ni ng'ama timo richo en mar Satan.
Yule ambaye anafanya dhambi ni wa shetani.
Koro Nyasaye ok nyal ketho katiba.
Mungu hawezi akaribu hicho katiba.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Koro kaka Nyasaye konyi onge nikech richo cha en mar Satan to en e barrier mopogo kindi gi Nyasaye.
Jinsi Mungu akusaidia hamna sababu, ile dhambi ni ya shetani na ndiyo mipaka ambayo imetenganisha kati yako na Mungu.
Koro ka dipogri gi richo,
Basi kama utatengana na dhambi, manake Isaya anasema dhambi yenu imetenganisha kati yenu na yeye, tena mikono yenu imejipaka na damu.
nikech Isaya wacho ni richo osepogo kindu kode, kendo lwetu osemienore gi remo. Ma joma owar lwetgi omienore gi remb joma ginego.
Waokole damu imekuwa kwa mkono ambao watu wamewaua.
Amen.
Amina.
Ok inego gi ligangla, to wach
Haujaua na sime,